Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzati wal jabaruti la yazulu wa la yahulu wa la yafut. Huwa Allah. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum alladhi la yamut. Ya kashifal balwa wa ya ahla thana ya latifan bil ibad ultuf bina ya Allah. Allahumma inna nas'aluka bismika al-a'zam al-maktubi min nuri wajhika al-a'la al-mu'abbad ad-da'im al-baqi al-mukhallad fi qalbi nabiyyika wa rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa nas'aluka bismika al-a'zam al-wahid biwahadati al-ahad al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an tusalli ala sayyidina Muhammad sirri hayati al-wujudi was-sababi al-a'zam likulli mawjudi salatan tuthabbit fi qulubina al-iman wa tuhaffidhuna al-Qur'an wa taftahu lana nura al-jannat wa nura an-na'im wa nura an-nadhar ila wajhika al-karim. Amma ba'd, tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Allah Jalla Jalalu. Bila shaka tunakubaliana kwamba kufika kwetu hapa na kushuhudia jambo hili kubwa la kheri linahitaji uteuzi na mapenzi makubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi wachache miongoni mwa wengi ambao Allah Tabaraka wa Ta'ala aliyotuchagua tumefika hapa, tunatakiwa tushukuru sana ndugu zangu. Na uchache wa shukurani ni kusema alhamdulillah, lakini ukamilifu ni kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna upande wa pili tusiusahau, kukatazika na yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa utukufu wake ameumba viumbe wengi sana katika ulimwengu. Kuna viumbe Allah kawateua maisha yao wao wanaishi baharini, na wengine Allah kawateua wao wanaishi bara. Wako wengine wanaishi angani, lakini wengine wanaishi ardhini. Katika viumbe wote Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowaumba, Allah akamfanya mwanadamu kuwa ndio kiumbe wa mwisho kumuumba katika ulimwengu. Na haya si maneno yangu mimi, ni maneno yake mwenyewe Subhana. Ukirudi katika Qur'an al-Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, inna hadaynahu as-sabila imma shakira wa imma kafura. Jalla Jalalu anasema wazi katika aya hizi tatu, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri, bila ya shaka imepita kwa mwanadamu miaka mingi ya nyuma, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu chenye kutajwa, kwa maana alikuwa hayupo. Kisha Allah akasema inna khalaqna al-insana, hakika ya sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin amshajin, kutokana na tone la manii lililochanganyika la baba na mama. Lengo la kumuumba huyu mwanadamu na betalii, tumjaribu, tumtie mtihani.
Kwa hiyo faja'alnahu, tukamjalia mwanadamu huyo samian, kuwa ni mwenye kusikia, alafu basira, na ni mwenye kuona. Katika aya hii Allah ametaja usikivu na uoni vikiwa vinawakilisha hawasi nyingine. Kusikia na kuona min a'dhami alhawas, ni katika vitu vikubwa sana. Mtu anayesikia maana yake yasmau ayati llah, kwa kupitia masikio mtu ndio anasikia aya za Mwenyezi Mungu, anasikia maelekezo ya Mwenyezi Mungu, anasikia mafundisho ya Mwenyezi Mungu, na kupitia macho anaona makdurati llah, utukufu wa Jalla Jalalu. Allah mbele akasema inna hadainahu sabil, tumemuelekeza njia, imma shakira wa imma kafura. Mwenyewe sasa ateue katika njia mbili. Akitaka atashukuru, atafanya kheri yenye kumridhisha Allah. Akitaka akufuru, atafanya yenye kumridhisha shaitan, Iblis. Ila cha msingi cha kujua na kutambua, endapo atafanya yale ambayo in amilta bima yurdhi ilah, ad-daru daru naimin in amilta bima yurdhi ilah, endapo utafanya yale ambayo yanamridhisha Allah, mwisho wa siku utakwenda peponi. Lakini wa in khalafta fannaru, ukifanya kinyume, hiyo ni safari ya kuelekea wapi? Ni safari ya kuelekea motoni. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo, nini hasa nataka nizungumze? Mada yangu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, nitazungumzia mada inayosema daftari lipo. Kwa nini nikateua mada kama hii? Lengo langu kwanza kujizindua mimi mwenyewe na kuwazindua ndugu zangu Waislamu wafahamu kwamba toka siku mimi niliyopata baleghe na wewe na mwingine, kila mmoja alikabidhiwa wajumbe wawili wanamfuatilia menendo yake anayoyasema, anayoyatenda katika maisha yake. Mjumbe mmoja yuko upande wa kulia, lakini mwingine yuko upande wa kushoto. Kwa hivyo basi, ufahamu na kutambua kwamba yale yote unayoyafanya katika dunia yanarekodiwa, na mwisho wa siku ukihitimisha maisha yako sasa inakuwa ni kitabu au tuseme daftari limekamilika. Daftari hilo utakuja kukabidhiwa, na siku ya Kiyama utaambiwa soma kitabu chako, soma daftari lako. Leo daftari hili au kitabu hiki kinatosha kwako kuwa ni hesabu yako. Ukirudi katika Qur'an al-Karim, Allah anaeleza, anasema wa kulla insanin, kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mwanadamu tumemfungamanishia matendo yake shingoni mwake. Wa nukhriju lahu yawmal qiyama, hiyo siku ya kisimamo, hiyo siku ya kisimamo, siku ya Kiyama ambayo ina majina mengi, miongoni mwa majina yake ni yaumal qiyama. Siku hiyo ya kisimamo hiyo tutamtolea nini? Kitaba, atakuta daftari, kitabu yalqahu manshura, atakuta daftari tayari limekunjuliwa, ataambiwa iqra kitabaka, soma leo daftari lako. Kafa binafsika liyawma alaika hasiba, leo yatosha kwako kuwa ni hesabu yako. Daftari lipo. Kwa hiyo wewe ruka panda, ujue daftari lipo na siku moja litakukamata. Hakuna ujanja ndugu zangu. Man ihtada, atakayefanya mazuri, fa innama yahtadi li nafsi, basi hayo ni kwa nafsi yake, maslahi yake mwenyewe. Waman dhalla, atakayevuruga akafanya ya ovyo, fa innama yadhillu alaiha, ni zidi yake. Kisha Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, mzigo wa mtu hatobeba mwingine. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, Allah anasema hatukuwa wenye kuwaadhibu watu, lakini mpaka kwanza tuwapelekee mjumbe. Daftari lipo. Kwa hiyo kaa ukitambua, angalia vizuri, thamini sana daftari lako.
Siku moja utaambiwa iqra kitabaka ya abdi ala mahalin fahal tara fihi harfan ghaira ma kana. Utaambiwa mja, hebu soma leo kitabu chako, je, kuna chochote kimeandikwa ambacho wewe hujakifanya? Ndio iqra kitabaka ya abdi ala mahalin, pole pole soma. Fahal tara fihi harfan ghaira ma kana, kuna chochote kimerekodiwa kimakosa ambacho wewe hukukifanya? Pale Allah aliposema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunakidhibiti kwa maandishi, hakuna kitu ambacho kitakachopotea. Ndugu zangu, ikhwatul iman wa hurras al aqida, katika maisha haya tunaoishi, siku ya Kiyama, siku ya kisimamo, siku ambayo Allah kaizungumza katika aya nyingi. Moja katika majina yake anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, mali na watoto hawatasaidia illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa mtu ambaye kamrejea Allah na moyo uliokuwa salama. Alladhi yahmilu baina jambaihi qalban salima, yule ambaye kabeba moyo uliokuwa salama, huyo peke yake ndio atapata nusura mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acha leo tujifanye wajanja, lakini lisali lililobaki ni moja, dunia itamalizika. Ikiwa leo piga mahesabu vizuri, tuna mwaka 2023 kwa mujibu wa mwezi wa mwaka huo wa mshahara ambao tunaufahamu, kwa sababu leo Waislamu kwa vile tumepoteza hisia kama vile mgonjwa wa homa, Waislamu wachache sana wanaojua miezi ya Kiislamu na tarehe za Kiislamu. Na kama tutafanyua majaribio, mathalan tupo katika mwezi huu kama sikosei ni Jumada al-Akhira kama sikosei. Yaani Muislamu kama utamwambia Jumada al-Akhira ni mwezi ngapi wa Kiislamu, umempa mtihani mkubwa sana na majibu hawezi kupata, ndugu zangu. Sasa kama tupo katika huo mwezi wa mshahara mwaka 2023, lazima tupige hesabu miaka 50 ijayo, naamini mimi, au miaka 100 ijayo, sisi wote hapa tutakuwa hatupo, ndugu zangu. Tutakuwa tuko wapi? Tumeshafika katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakaa pale kwa muda, lakini safari hiyo bado haijaisha. Siku moja likipigwa parapanda utatoka, utaelekea katika uwanja wa hesabu. Baada ya hapo hesabu itafanywa. Baada ya hesabu patatolewa malipo. Kuna watu Mwenyezi Mungu anasema kwa vile walifanya ya ovyo katika maisha haya ya dunia, Allah anasema wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, wale ambao watapewa vitabu vyao kwa nyuma ya migongo yao, fasaufa yad'u thubura, mtu huyo karibu atayaita mauti, maana yake maangamizi yamjie, ataomba afe. Mwenyezi Mungu anasema yasla saira, na ataingia motoni. Kwa nini? Innahu, yeye kana alikuwa fi ahlihi masurura, katika jamii yake, watu wake, wakati huko duniani alikuwa anafanya mambo ya ovyo, anamuasi Allah, tena masururan, huku alikuwa anacheka. Kwa nini alifanya hivyo? Innahu dhanna an lan yahur, yeye aliamini kwamba hatorejea kwa Allah. Bala, kwani inna rabbahu kana bihi basira, Mola wake alivyo Mola wake siku zote ni mwenye kumuona, ndugu zangu. Kwa hiyo yule ambaye atapewa daftari lake kwa nyuma ya mgongo wake, hiyo ni safari kuelekea motoni, wala hakuna kurudi nyuma. Na wako watu wengine watapewa madaftari yao kwa mikono yao ya kushoto, kama Qur'ani ilivyoeleza katika Suratul Haqa, wa amma man utiya kitabahu bishimali, yule atapewa daftari lake kwa mkono wake wa kushoto. Fayaqul, atasema ya laitani lam uta kitabia, leo laiti mimi daftari langu nisingepewa. Walam adri ma hisabia, na bora hesabu yangu nisingelijua hasa ni nini. Ya laitaha kanatil qadhiya, anatamani bora mauti angemaliza kila kitu changu. Ndo ya laitaha kanatil qadhiya. Mwisho atasema ma aghna anni maliya, ma aghna anni maliya, atasema mali yangu haikunisaidia na lolote, pesa zangu, majumba yangu, makorokoro yangu, ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya, ufalme wangu umeniondoka. Akiyazungumza hayo Malikul Muluk, mfalme wa wafalme wote, Allah anawaambia malaika, khudhuhu faghulluhu, hebu mkamateni mfungeni. Na malaika ni viumbe ambao la yasuna Allaha ma Amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Siku zote wao hawamuasi Allah jalla jalal kwa alichoamrisha, na wanafanya yale maelekezo tu ya Allah. Kwa hiyo amri hiyo ikitoka kwa mfalme jalla jalalu, khudhuhu faghulluhu, kamateni mfungeni, malaika watafika mara moja ndugu yangu. Kisha Allah atawaambia thumma aljahima salluhu, endeni mkamtose motoni. Thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhiraa, kisha chukueni mnyororo ule urefu wake dhiraa 70, faslukuhu, muingizeni nao. Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma, anasema akitafsiri aya hii, anasema huu mnyororo wa hapa Allah ambao subhanahu wa ta'ala kautaja, lau anna halqatan, kama kitachukuliwa kile kipande kimoja tu min hadhihi silsila, cha mnyororo huu, halafu kikaletwa hapa duniani au kikaanguka pap, basi kipande hiki ladhabati dunia, dunia mzima itayayuka, wa manabati fiha shay, hakuna mmea ambao utakaoota. Kwa hiyo mnyororo huu fasulukuhu, Mungu anasema muingizeni, utaingizwa katika kinywa chake, utatokea katika duburi yake, kisha malaika watakuwa wanamburuza na kumburuta kutokana na mnyororo huo, huku akimwambia hii ndiyo adabu na haya ndiyo malipo ya mtu ambaye katika dunia alimdharau na kumkejeli Allah subhanahu wa ta'ala. Faslukuhu, kosa lake ni nini? Anasema innahu kana la yu'minu billah alazim, huyu alikuwa imani hana, hamwamini Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu. Kisha aya zinaendelea, wala yahuddu ala ta'amil miskin, atakayepewa kitabu chake daftari lake kwa mkono wake wa kushoto kwa mujibu wa yale aliyoyatenda. Hiyo ndugu yangu ni safari ya kuelekea motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutokana nayo. Mtu wa tatu ni yule mtu ambaye masha Allah, Allah akujalie miongoni mwao, mtu ambaye aliishi katika dunia hapa kwa tahadhari sana, aliitambua dunia. Alimamu Nawawi anasema kwenye kitabu chake cha Riyadhus Salihin mwanzo pale anasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Ni maneno ya ufundi sana, anaeleza Nawawi kwenye kitabu chake. Anasema inna lillahi ibadan futana, yani Allah hapa duniani anao waja wake watambuzi waliomtambua yeye ni nani. Sifa yao ya kwanza ni ipi? Talaqu dunya wa khafu alfitana, waliipa talaka dunia, talaka tatu, maana yake hakuna rejea hiyo. Waliiacha dunia na wakaogopa fitna za dunia. Anasema nadharu fiha, kwanza waliitazama hiyo dunia. Falamma alimu, zama walipogundua annaha, hiyo dunia hiyo, laisat lihayyin watana, sio mahala pa kuishi kwa mtu aliye hai, ni mahala pa kupita tu. Kwa hiyo wao waliomtambua Allah walifanya mabadiliko. Mabadiliko yepi? Jaaluha lujatan, waligeuza dunia wakaifanya ni bahari yenye kina kirefu kabisa na mawimbi makubwa, na wao lazima wavuke. Kwa hiyo lazima wapate chombo kilichokuwa madhubuti. Kwa hiyo nini wakafanya? Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakachukua matendo mema, wakajiandaa vizuri, wakajitayarisha matendo yao mema, ndio wakafanya safina, wakafanya jahazi, chombo cha kuvukia katika bahari ya dunia. Sasa wale ambao waliishi vizuri hapa kwa tahadhari, sikiliza Allah anasema nini malipo yao. Anasema hao watapewa madaftari yao kwa mkono wa kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ni aya zimepangana hizo, sikilize vizuri Qur'ani, isikilize Qur'ani biadhani alqulubi kabla adhani aljawab, kwa masikio ya moyo kabla haya ya kawaida. Liannaka wewe Idha qara'ta alqur'ani, ukisoma Qur'ani, wa qalbuka anil qur'ani ghafilun, moyo wako ukawa umeghafilika. Kamathal, anasema mathaluka kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibali, itakuwa haina faida, itakuwa ni bure. Sasa waliomtambua Allah, Allah atawazawadia kwa kuwapa madaftari yao kwa mikono yao ya kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, atakayepewa daftari lake kwa mkono wake wa kulia. Akipewa Allah anasema fayaqul, yule mtu atasema, atanadi, yeye atapiga kelele zile za furaha zile katika uwanja wa mahshar, uwanja wa hisabu, atasema ha umqra'u kitabia, yani hey, haya hicho, hebu someni kitabu changu. Atakuwa anarusha pale, anaruka furaha ambayo hajawahi ipata katika maisha yake. Anawaambia haya, ha umqra'u kitabia, haya hicho someni, someni. Kisha atasema mwenzenu sikuyapata haya bure, inni mimi dhanantu anni mulaqin hisabia, nilipokuwa duniani niliyakinisha, nilikuwa na yakini ya uhakika kwamba kuna siku moja nitakutana na hesabu yangu hii. Basi akiyasema hayo Jalla Jalala anasema fahuwa fi ishati radhiya, huyo peponi Sheikh, huyo peponi atakuwa katika maisha aliyoridhiwa. Wapi? Fi jannatin alia, atakuwa katika pepo za juu kabisa. Kutufu hadania, matunda peponi hapo karibu. Kisha ataambiwa kulu washrabu. Watu kama hawa wanaambiwa kulu washrabu, kuleni kunyweni, hani'an bima aslaftum, yani hongereni kwa yale mlioyatenda, mlioyatanguliza, fil ayamil khaliya, katika maisha yaliyopita, yani duniani. Ikhwatul iman, nani miongoni mwetu hatamani kuja kupoa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia? Kila mtu anatamani hilo, lakini mambo hayo hayapatikani kwa kutamani. Ndugu yangu, jitihada ya makusudi, kufanya kheri sana, kufanya bidii, kukaa tu kutamani katika mambo kama haya mazuri. Nakumbuka katika kile kisa ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja aliondoka na maswahaba akiwemo Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman na Sayyidina, nafikiri ni hao. Walipofika ile ziara walikuwa wanamtembelea Sayyidina Ali bin Abi Talib. Walipofika kwa Sayyidina Ali wakakaribishwa vizuri, alhamdulillah, ugeni umefika, ugeni mtukufu. Kama Uislamu unavyotuelekeza, moja katika sifa za Waislamu wa kweli ni ile ikramu limuslimin, kukirimiana. Sayyidina Ali akaingia ndani kwa mke wake Sayyidatuna Fatima, wakaangalia angalia, je, kuna nini chochote? Hakuna, isipokuwa kulikuwa kuna kibuyu kina asali kidogo. Sasa basi asali inatosha, mgeni mkirimu japo kwa maji ya kunywa. Kachukuliwa ile asali, kachukuliwa sahani, ikafutwa vizuri, alafu ikatiwa ile asali, alafu ikapelekwa. Ilipopelekwa kwa Rasulullah, wakajitayarisha kabla ya kuramba ile asali. Katika ile asali mkawa mna kitu kidogo, mathalan kama vile kajiunywele. Mtume sallallahu akaanza kuwauliza masahaba, hivi nani anaweza kutoa taawili hii sahani? Kwa sababu hapa sasa kuna vitu vitatu. Sahani ni kitu cha kwanza, asali ni kitu cha pili, lakini na huu unywele ni kitu cha tatu. Ni nini taawili ya vitu hivi vitatu? Sahaba wakazungumza kila mmoja namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwezesha, lakini mmoja miongoni mwao alisema, yani Muislamu ile kutamani niwe hivi niwe hivi, mathalan siku ya kiyama nifufuliwe, kitabu changu nipewe kwa mkono wa kulia. Hii ikimpitikia mwenyewe inapendeza sana kwa Muislamu kuliko hata inapopendeza hii sahani. Lakini ishu ipo katika kuyafanya yale yanayostahiki. Sasa pakuacha ukaacha, pakufanya ukafanya. Kwa sababu moja katika changamoto kubwa za Waislamu hasa wa zama hizi ni wafanyaji wazuri katika kheri, Lakini msiba upo katika kuacha. Kwa hiyo usishangae ukamkuta Muislamu mashallah yuko vizuri, haji mzuri, lakini ukija katika mambo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Al-Imam Al-Ghazali kwenye kitabu chake kile cha Bidayatul Hidayah anasema haya mambo ya haji, saum, sala, haya hata mtu mnafiki anaweza kuyafanya, lakini kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayakataza na kuyakemea, hakuna mtu ambaye anaacha isipokuwa wale ambao ni wacha Mungu, ni wacha Mungu wa kweli. Sasa ikafika wakati ukafanya kheri barabara, ukawa umesimama hapo umestakim, basi inafika wakati yani mtu mwenyewe anasikia ile tamu katika moyo wake kuliko utamu wa asali. Wako watu anasikia raha kukaa msikitini, mwingine anasikia raha faraja kusoma Qur'ani, mwingine anasikia raha kuswali, anasikia raha kufunga, anasikia raha katika mambo ya khairati. Watu kama hao wapo, lakini jitihada yani mpaka ikafika mahala akafika daraja kama hiyo haikuwa kitu rahisi. Sasa ikifika wakati mpaka mtu anasikia ile tamu kuliko utamu wa asali katika mambo ya kheri, lakini kufika katika daraja hiyo ni nyembamba hata kuliko nywele. Ikhwatul iman wa hurras al-aqida, tahadhari sana. Dunia mwanzo wake matatizo, mwisho wake ni kuondoka. Aliulizwa al-Imam al-Hasan al-Basri, kaifa tara dunya ya imam, dunia unaionaje? Akasema awwaluha ana wa akhiruha fana, mwanzo shida alafu mwisho kuondoka. Hakuna mtu ambaye hapa atabaki milele katika dunia. Lau kanat dunya latadumu li ahliha lakana rasulullah fiha hayyan wa baqiya. Kama kuna mtu hapa kiumbe alistahiki kukaa milele, basi alistahiki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini yeye kaondoka, nani atabaki? Ya man biduniyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal i'lam anna al-mauta ya'ti baghata wal qabru sunduqul amal. Dunia si kitu, ewe ambaye dunia inakushughulisha inakupelekesha, wagharrahu tulul amal, inakuhadaa kwa urefu wa matumaini. Kila siku inakwambia kesho kesho kesho. Almaut yati baghata, unaweza ukafa ghafla, alafu walqabru sunduqul amal, kaburi yako ndiyo sanduku la matendo yako. Sasa hapa duniani vipi unalitayarisha daftari lako? Qur'ani inasema katika Al-Kahfi kule, waudhi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi yaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Jalla Jalalu anasema waudhi'a alkitab, litawekwa daftari la mja siku hiyo. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, anaambia Mtume utawaona watu waovu wanaogopa hata kutazama kile kilichopo ndani yake. Yaqulun, huku akisema ya wailatana mali hadha alkitab, ole wetu sisi, daftari hili leo lina nini? La yughadiru saghiratan, daftari hili halikuacha dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, kila kitu daftari hili imedhibiti. Mwenyezi Mungu anasema wawajadu ma amilu hadira, watayakuta yote walioyatenda yamo, hakuna kitu ambacho kimepotea. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako Jalla Jalal hana sifa, hamdhulumu mtu wa aina yoyote. Kutokana na muda nielekee ukingoni mwa mada yangu hii. Chunga daftari lako, huwezi ukapanda mchongoma alafu ukavuna ngano. Tafakkar kaifa takhruju kabla an tadkhul, fikiri unatokaje kabla ya kuingia. Tafakkar qabla al-athar lianna al-jazaa min jinsi al-amal, fikiri kwa sababu mtu hulipwa kwa mujibu alivyotenda. Huwezi kupanda mchongoma halafu ukavuna ngano. Mwenyewe Allah anasema nambari 15 Suratul Jathia, man amila salihan falinafsi, yule ambaye atafanya mema Hayo ni ya kwake mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, yule atakayefanya mabaya ni zidi yake. Thumma ila rabbikum turjaun, kisha nyote kwa Mola wenu mtarejeshwa. Mashekhe wapo tena, imekuja turjaun kwa majuhuli, maana yake nini? Ijibaran, uwe unataka utarejeshwa kwa Allah, uwe hutaki utarejeshwa kwa Allah. Nyingine kule ikaja aya kama hiyo fusula tofauti mwisho, man amila saliha falinafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid, atakayefanya mema ni ya kwake, atakayefanya maovu ni zidi yake, na Mola wako jalla jalalu hakuwa mwenye kuwadhulumu waja. Shababa almuslimin, vijana wa Kiislamu, wewe kijana mwenzangu unayonitazama, hal fakarta fi hadha, uliwahi kukaa chini ukafikiria hayo? Mbona leo vijana tuko ovyo sana katika kuyatayarisha madaftari yetu? Mbona tuko mbali sana? Wakati wa Mtume sallam maswahaba wengi walikuwa vijana. Wewe soma tu vitabu vile vya sira, historia, angalia ule umri, wengi wao walikuwa ni vijana. Lakini angalia namna walivyofanya mazuri na ujana wao wako hapa, walipata heshima kubwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shababa almuslimin. Lakini pia sio vijana tu, washiaba almuslimin, wazee. Wazee. Hivi kutokana na umri ulionao, uliwahi siku moja kukaa faragha ukayafikiria haya? Daftari lipo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hayo machache tuliyokumbushana tuyachukue kwa masikio ya nyoyo. Tukiondoka hapa tukayafanyie kazi, tukiwa tunaishi katika tahadhari ya hali ya juu sana, kwa sababu ukianguka umekufa, daftari lako ndo limekamilika. Ili Allah atuepushe. Kuna watu wanapiga kelele wakati wa kufa, wanamwambia Mungu, yeye inasemaje? Inasema hata idha jaa ahadahumul maut, mmoja wao yani anajata tu, wanafanya anavyotaka mpaka mauti anafika. Yakifika mauti, qala, usema rabbi rjiun, rabbi rjiun. Hebu iangalie hii aya, rabbi, Mungu ni mmoja, lakini katumia dhamiri ya wengi, yani anamtukuza Mwenyezi Mungu, rabbi rjiun. Hii maana yake anamtukuza kama anataraji labda atakubaliwa. Tena anasema la'alli ya'malu saliha, ili nikafanya yale mema. Mungu, hebu niachie, nipe dakika 5 tu, nitarekebisha mambo yote ya ovyo. La'alli a'malu saliha, ili nikafanye mema, fima taraktu, ambayo niliaacha. Qala kalla, ataambiwa hiyo kitu hakuna. Innaha kalimatun huwa qailuha, hilo neno kasema tu msemaji wake, lakini halizingatiwi kwa Mwenyezi Mungu. Alafu wa min waraihim, mbele yao barzakhun, kuna maisha ya barzakh, maisha ya kizuizini, ila yaumi ubathun, mpaka siku watakapofufuliwa. Kwa hiyo tuondoke nayo haya ndugu zangu, tukayafanyie kazi inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atupe mwisho mwema pale tulipopatia taufiki ya Allah, tulipokosea ni udhaifu wangu, inshallah mtanisamehe, nanyi Allah atawasamehe inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.